Siku Kristo alikuwa duniani habakumpendaka. Bongo kweli? Balikuwa namtukana, banamchamba, banamsema ni Beelzebul, anatumika na mapepo. Mpaka Kristo anabauliza, eske shetani anaweza fukuza shetani mwenzake? Shetani anaweza fukuza shetani familia yangu? Ni mara ngapi umesikia bwana nisemea bongo? Jila natukanaka ba pasteur. Hamuya bisikiaka? Jila natukana ba padiri na baita ba umbwa mwitu. Sinye bote mshasikia wanasema mimi naitaka ba pasteur ba padiri ba umbwa mwitu. Leo mimi nataka sasa nijitetee. Basi niseme yake bongo tena. Na kisha kila mtu aingie mudhura zake. Bwana amenituma nikuye nitoshe confusion mufamie yake. Mtingize mwambie mimi ndio mloko wake na Masia. Mwambie ni grand frère yangu. Geukia mwingine mwambie ashani dote cash, mimi ndio bibi yake. Sema niko bibi harusi wa Kristo. Kila mwanaume si anayachunga bibi yake. Sasa Kristo ndiye atashindwa kukuchunga. Mwatapima kuonyesha tena kidole. Sheri wako Masia atamumaliza maliza. Vile tuko naniona biko binakuyala tayari. Tumefika Bunia, baba moja wa hapa Butembo ni komersa, alikuwa amegonjwa hemorrhoid mpaka ndamu wese damu kila siku, damu kila siku, na bidiabete magonjwa vimemsumbua. Wakati tuko pale mstade ya Epo, yeye anapita tu akasema, akamwambia Mulindwa nje kwa hapa. Akapanda pembeni kulupango kuchungulia. Wakati alichungulia tu, na pale pale roho ya Bwana kati ya nabii akasema, hata uko kule pembeni vile unaniona, vile wale wagrabi iko kule, hata uko na shida gani inaisha leo? Hata uko na probleme gani inaisha leo? Famia alikuwa anaenda kwa hospitali, akasema kama ni kweli acha niende nisikie kama daktari ataniambia nini. Alipofika tu akakosa daktari, akalia, mbona silalake bila dawa? Daktari ameenda wapi? Akarudia na susi, kufika kwa nyumba alilala usingizi. Batoto wake bakazania amekufa. Juma anasema baba halalake huyu. Leo analala yeye 8h du matin kwenda kumlamusha. Akasituka. Wakamwambia baba tuliweza umekufa. Akasema si nimeona ule mwanaume ule nabii. Sikwenda kuwese, niko mzima, nimelala usingizi. Familia mnanipata? Akasema akose ni bongo. Acha tu niende bapime. Akaenda kuwese. Alienda wese sawa ya mtoto mdogo. Akashangaa akasema no. Byaye hivi. Dimanche akakuya shuhudia. Ni vya kweli huyu ni punda ya Bwana na bebaka Kristo kumgongo. Nilipomuona magonjwa ya Seza nimepona. Na njoo ilikuwa mara ya kwanza naingia kukisomo chetu. Mi hata hautupendi. Vile tumepata chance ya kuniona gram, shida zako zinaisha. Vile tu na munjia wameniona, problem zinaishia pale. Amen. Habari ya pili, nimekuwa batangazia mauti inaisha. Vya matanga matanga hapa vinaisha. Mwenye alijenga morgue anaenda homba. Mwenye alinua korbiare anaenda homba. Yeyote ako na kope ya kukula pesa zetu juu ya matanga anahomba. Hautakufa tena bure bure. Daudi akasema sitakufa bali nitaishi ili nitangaze makuu ya Bwana. Gonga kifua, sema sitakufa bali nitaishi ili nitangaze makuu ya Bwana. Kila mtu anakula matunda ya midomo yake. Vile umevisema, hata ulikuwa mlisti ya kukufa, mauti na kuogopa. Hautakufa tena, hautazika watoto tena. Na maksida hapa vile tumetembea zinaishi. Nasema zinaisha. Bamwa beko na bishi, wewe ulize balozi Mulindwa ni nani? Batoto wa Mulindwa wote mikono juu. Mupe sango mwambie the Mulindwa az. Sema tunatisha. Amen famille. Tusome neno kwanza njo ndaongea pia nimalize. Juma mwaba anasema ule jile anapiga mapepo watu wanapona na hasomake Biblia. Simulishawasikia? Tuisome, tuisome, tuisome. Na mimi nataka hii verse kila mtu aiandike, wewe ufunge vinywa wale badui ya imani. Basi tuseme yake bongo te. Tutasoma kitabu cha Mathayo 7:15.
Matthew chapter 7 verse 15. Matthieu 7:15. Jameni, hamjaanguka? Ah? Unaogopesha pepo na wachawi na madui. Mwambie na shetani ni pepo, iko chini ya miguu yangu. Ile ndio masekre ba pasteur na bapadiri wapendake ujue. Ulishakuwa Mungu mzima. Eske pasteur akikwambia uko Mungu atakutongoza tena? Unaweza tongoza Mungu si atakumaliza? Bongo kweli? Ile siri walificha njo kazi ya mlindo wa kuiweka wazi ili wasikudanganyake tena.
Jihadharini na manabii wa uongo.
Ni nani anaongea? Ni Kristo. Anasema batoto wa Butembo, angalisho, mujihadhari na manabii wa uongo. Aha.
Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni umbwa mwitu wakali.
Ehe. Ni Mulindwa amesema ama ni Biblia? Kwa nini bapasteri na bapadiri wanasema Mulindwa na batukanaka? Maimi njo Yesu wabo. Juma amebisema sinule Yesu wabo. Mbona wanasema Mulindwa anatutukanaka tuko umbwa mwitu? Manake bamesinye Mulindwa njo Yesu wa baporo. Mulindwa njo Yesu wa Bakatolika. Bongo kweli? Juu bangelikuwa serie bangekuwa nasema Yesu ndio alisema. Mimi wanasema Mulindwa iko natutukana. Balisha sinye Mulindwa njo Yesu wao. Bongo kweli? Amesema ba mama, ba baba, vijana, wazee kwa watoto, angalisho, mjihadhari na manabii wa uongo. Bamesema nabii au manabii mumoya ama bamingi? Mbona Mulindwa ni mumoya na abo njo bamingi? Eske Mulindwa njo nabii wa uongo ama ni abo? Kama ni domo abanishinde domo. Ndakuwa naambia watu vérité, sababu Biblia inasema vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Sema mutaujua ukweli watoto wa Butembo, na yule ukweli utawaweka huru na mutakuwa huru kweli kweli. Sema niko huru katika Kristo, siko mtumwa wala mfungwa tena. Bwana anasema mjihadhari na manabii wa uongo. SSC ni mtu moya ama bamingi? Maeglise de Réveil ni mumoya ama bamingi? Ha? Sasa ni Mulindwa ama ni abo? Sababu wanakuja wamevaa vazi la kondoo. Ukiona padri na nguo ya mweupe kanzu utasema abaki hata na bibi yangu mshamba. Bongo kweli? Nakafie kangu we vacances iwende kwa padri. Padri anavaa robe. Kumbe ndani mko nyoka kumaliza watoto wa watu. Sema tutakata azo. Eh? Si mnasikiaka iba pastere hapo. Wakati unakuja na shida yako, kana kuona tu, pastor nisaidie na maombi misizalake. Bwana amesema. Mwisho na dume ya mbuzi mbele ya dike. Bwana amesema kiungo cha mtakatifu kikiingia pale, oh, mbegu takatifu na utazala. Na unasema basi kama Mungu amesema ndafanya nini? Anakuviole kwa jina la Yesu. Hakuna mwanamke anaweza lala na pasteur juu ya upendo, ni juu ya woga wa Mungu. Njo ba mama banakuwa ba victime. Leo baisha choka banamuke banaanza violer na ba garçon. Jihadharini na manabii wa uongo. Les oiseaux de même plumage. Ukiona pasteur wa hapa anaita mfumo wa Kinshasa, juu Kinshasa kuna pasteur, ni bafumu mtupu. Ba marabu na bajifichaka. Ukisikia tu pasteur wa hapa anainvite wa Kinshasa kuye ubiri, mimi banakuya bamalizi. Nimesema les oiseaux de même plumage. Na kitabu cha Amosi 3:3 kinasema watu wawili hawezi tembea pamoja kama hawajapatana.
Ukiona tu groupe ya bapasteur naona yo mumwali kuviolake, yo bote ni bavioleur. Montre-moi ton ami, je te dirai qui tu es. Ni bongo ni kweli? Jo, haiwezekani ukuwe pasteur wa bie wa Roho Mtakatifu ungani na pasteur mulozi mwana violake bashirika yake. Si nikusema na huko mmoja wao. Utaona pasteur hana huruma, unakuya na shida, olia kuombea, se kama una $100 sitakuombea. Eh bwana, hata mpagani wa hapa kwetu Butembo akienda ona mgonjwa pale kwa hospitali ya Matanda, si unabebaka kamkate na kafanta. Meba pasteur bako roho mbaya na mgonjwa wanamwomba franka ule bamsaidie. Bali ni batumishi ya Mungu ama umbwa mwitu? Ni mie nimesema ama ni Kristo? Jihadharini na manabii wa uongo, bali ba mingi mingi betu tunajua. Banakuja kwenu wamevaa mavazi ya kondoo, kumbe kule ndani ni umbwa mwitu wakali, habana huruma. Anaweza viole mama na kesho na viole mtoto. Bya kiroho njo amjue bana ibaka etwale za watu. Unaingia mkanisa mkisomo leo, uko na mgonjwa moya, apre mwaka moya uko na magonjwa 3, 4, 5. Hapaponaka. Mbona wako na ubiri? Biblia inasema kwa kitabu cha Zaburi, Psalm 7:20. Zaburi 107 haya ya 20. Mwambie andika hayo. Bwana amesema ametuma neno lake juu tupone. Kwenye wanahubiri neno la kweli sharti washirika wapone. Ukiona dini mnafaa seminari ni kutoa tu sadaka mponake, ni mtumwa wa shetani, umbwa mwitu mkali. Wanafanya seminari kumaliza tu ni kuwaomba sadaka. Mimi ushuhuda mtu alipona, mlishaisikia? Jihadharini nao. Wamevaa mavazi ya kondoo lakini kule ndani ni umbwa mwitu wakali. Mnanitoka bwana? Ili ujue umbwa mwitu na mchungaji. Ukiona mchungaji anafanyia bashirika vitu vya yote fanyia bibi yake na watoto yake, ule ni umbwa mwitu mkali. Hauya wasikia hapa nakwambia hatari za kulipa nyumba yako. Bwana amesema toa. Hauya sikia anasema Mungu amesema toa lupango. Sasa nikitoa lupango wangu Mungu alinipa nichungemo watoto na bibi yangu, ndaikala wapi? Ule ni Mungu ama ni shetani anataka kuiba? Mungu amekupa tu kamoto kamoya makagari kamoya. Pastor anasema Bwana amesema toa ile moto. Sasa ndaanza tembea na nini? Nikikupa mbona ni moya? Eske baba anaweza patia mtoto wake gari ama moto ama nyumba tena atume mtumishi kwenda kuimunyang'anya? Nikisema vile wewe mlindi kuna tuchonganisha tutakulia wapi? Batumishi ya matumbo baumbwa mwitu wakali. Haiwezekane Mungu akupe kazi akuime na mshahara. Biblia imesema alaniwe mtu yeyote atakayepatia ndugu yake kazi na mnyime mshahara. Na leta ikikupa kazi na kuima mshahara ndio inalaaniwa. Mnanipata ama mnipati? Ambia jirani hapata nidanganyaka tena. Utaitika bakudanganye familia yangu. Ni mulindwa na baita umbwa mwitu ama ni tabia zao? Ni Kristo amesema ama ni mlindwa? Ukisikia pastor anakuambia shida natukana wengine ba pastor ni umbwa mwitu, mwambie oh, njoo Yesu wako. Maana mlindwa njoo unaamini njoo anakuwa Yesu wako. Yesu njoo alisema. Simeandikwa Biblia vile wanasema. Mathayo 7 banaanza kasirika kofi mwa kupua yabo. Pa famio ya wapiga. Hata ulikuwa na pepo gani hapa njo mwisho. Nilipofika nikaona hapa njo balozi wanafanyiaka marenio na vyabo hapo. Bwana abariki maire de la ville na gouverneur wetu kutupatia ruhusa kwa hapo. Abariki komanda vile wetu na bapolisi na basoda yote hapa. Kusimama hapa. Kuna pastor ama padiri ashasimama hapa kuhubiri. Muyue Butembo inapona sasa. Na hapa tunaacha madhabahu ya Mungu mzima. Zile madhabahu za kuuaua watu zinaishia pale. Aye we mchungaji unasema uko na hubiri Yesu. Na Biblia inasema Kristo ndio njia, kweli na uzima. Bongo kweli? Na amesema ye mwenyewe ametuletea uzima ili tuwe nao tele tele. Inawezekanaje weye revera ukamate stere ya mbao uitie kuparuase yenu ya kuzika bashirika? Njo project ya maana ni kutia mbao za kuzika watu. Tena pastor njo mzee, padiri njo mzee, ya akufe, vijana njo banakufa.
Eske ni batumishi ya Mungu ama baumbwa mwitu? Kwa nini bapadiri abakufake, bashirika tu ndio banakufaka? Angalia jirani, mwambie polepole, hapo ndio bana sacrifice yake bashirika. Si anaitwa mchungaji? Kazi ya mchungaji si ni kuchunga kondoo zisikufe? Bashirika hapo wanakufa kufaka kwa nini? Ukiona bashirika biko nakufa mparuasi ama mkanisa yoyote, anza jua pasteur ndiko na basacrifier. Kama haiko yeye adémissionner, batafute wa bien mwatachunga watu wasigonje wala kufa te. Kinshasa niko nabambia aye, mimi nakupaka sadaka zangu, nakupa ndizieme yangu, mimi siponi, suko mwizi. Nimeambia bakinwa mwanze jiarrange, kama unajua pasteur alikulaka pesa zako na hukuponaka, kwenda mlipisha hazo, umubebe kwa baopeji bamufunge, arudishe lare yako. Jua na kudanganya. Kwa nini? Kila mtu anaenda kukisomo sawa vile mtu anaendaka kubanganga kisi bafumu, unaendaka utafute solution ya problème zako. Ni bongo ni kweli? Aye, mimi naingia kukisomo, mais problème zangu haziishe. Haone kama amekuescroquer. Sema bata nidanganyaka tena. Njo maana na kuradio mimi nabaambiaka pahali uende mubisomo havina maana, kaa kunyumba soma Biblia yako. Juu utajiwa kukisomo batakunyang'anya bibi. Batakuharibishia batoto na étoile itaenda. Mnanipata familia yangu? Mnanipata sasa? Sasa mimi nabaposer question. We mchungaji, mwakili zako tu za kichawi ulianza aye kutia mbao za kuzika bashirika. Au lieu mufanye likelemba ya buchuruzi, mnasema tufanye likelemba, tutakuwa tunapatia mtu hata kama ni $2000 aende Kampala anze buchuruzi. Nye munafanya likelemba ya silwa muuma. No, mnisaidie. Donc akili ya pasteur wenu ni kupanga tu vile batazika bashirika. Hawezi fanya likelemba, tutakuwa tunaoea bagarçons. Au lieu bagarçons bafanye busherati, omwe kama hana dot tunamlipia hayo zile mbuzi 12 apate bibi. Mais munafanya tu likelemba ya kuzikana. Kwenye bako na likelemba ya kuzikana, kuko Mungu kweli? Sema Mungu ni uzima. Sema nakataa mauti. Sema sitakufa bali nitaishi ili nitangaze makuu ya Bwana. Muko hapa ama mwisha nitoka? Famille mnanitoka? Famille yangu ndakamata ile sasa ya Lucifer. Lucifer hapa kwetu Kibutembo ameenda akatutengenezea association ONG yenye inaitwa Buuma. Buuma kazi yake ni kufanya nini? Si ni kuzika? Unakumbuka kunizika na huwezi kumbuka kwanza kunisaidia maternité. Huwezi nisaidia nifanye mariage. Mais unaenda tu kumaziko. Huko mlozi. Tena wanakupa carnet. Na ile carnet unatia mo jina yako ya bibi yako na batoto. Na shefu wayo hazalake na hakuoaka. Mwana moninga mawa te. Unafurahia kuzika batoto ya mwenzako na wewe hukuzalaka. Huko mlozi. Tena kila mwezi uko unacotiser, unacotiser, unacotiser. Vile unacotiser, njo vile uko unakokota mauti mnyumba yako. Au lieu tucotiser, tuseme tunatafuta pesa, batoto wetu bote hapa Butembo be batapata diplôme d'État, tutabapa bourse baende soma Ulaya, baende soma mwinchi fulani, tuwasaidie. Nyie munafanya tu cotisation ya kuzika batu mumungini. Sawa? Nataka mfungule akili batoto wa Butembo, msidanganywake te. Na leo kako mubuuma, acha hapo, jua hutakufa na hutazika batoto. Nimesema hutakufa na hutazika batoto. Sawa? Ile pesa yote tunakotizake kumwaka inaweza kuwa combien de millions? Eske tunazikanaka kila mwaka? Uliza jirani, zile pesa zetu wanazitiaka wapi? Aba balozi, aba babini, sinjo babini, eh? Tangu siku mlianza cotiser pesa za buuma zinaweza kuwa combien de millions? Banazibebaka wapi? Na ka aérodrome hapa kaburebure, kusema tu balete sima hapa Kampala, batutilie tu 1 kilomètre et demi ya Rwenda hapa. Mvula ikinyesha, avion zinaterezaka, zinataka uwa batu.
Na tunakotizake pesa, ulize zinaendaka wapi? Mie njoo mbaya. Eske haiko baumbwa mwitu hapa vraiment? Zile pesa zishasaidia mtu. Mi najua mapepo zitakasirika, mimi atuhangaike. Juu pepo tuko tunazipiga ziwezi furahi. Na wale balozi wanakula nyama zenu na damu yenu hawatafurahi. Cotisation toujours ya kuzika vraiment. Kuzika ndio priorité mwa mwingine. Kwa nini hamwezi vaa cotisation ya kitu ya kusaidia watu? Ni kwenda kuzika, kuzika, kuzika. Fami, nani aishakufa hapa kaozea mnyumba? Munazalia kazi ya maire de la ville ni gani? Maire de la ville ndio mzee wa mwingine. Mtu akikufa na ana bandugu leta itamuzika. Bongo leta. Sasa uko unaogopa tu siku ndakufa. Kale ka pesa yako nunue ka kilo ya nyama uchangie na watoto basigonjwe. Unaenda kapatia bale baseliba, banawina, banalala babibi ya watu mpesa zenu, bana alimente mavita ya badui mpesa zenu. Sema nakataa. Beba nakataa, bapige vigelegele tuone. Na mimi nafukuza pepo ya mauti ndani ya imuchi. Kila nguvu za wachawi na choma katika jina la Kristo. Bwana tawala Butembo yetu. Amani iwe kwenu watoto wa Butembo. Nimefika tu juu ya kuwatangazia amani na ibu bandia baumbwa mwitu basi tuseme yake bongo tena. Bwana ndio alisema kila pasteur mwenye hapendi mema ya washirika yake ni umbwa mwitu mkali. Amen. Amen. Bangapi anasikia furaha kutuonane hivi? Na hiyo furaha ikujae na kizazi chako. Nasema ikujae na kizazi chako. Amen famille. Niko na garsomo hapa mimi napendaka sana, naitwa kama Masuka. Kuya mbio bwana Masuka. Niko na envelope mama ima amekutumia. Ama vipi familia yangu? Kila evre mimi nafanyaka inakuwaka prophetic. Nataka mpatia $500. Na vile nazimupa unaona na macho, na we Mungu wangu anaanza kupa pesa. Mwenye alikuwa anaikalia etwale yako anaenda itapika. Mutikize mwambie bumaskini bukukome. Amen famille. Nipatie pesa za Masuka di. Mama yake alimtumia. Ngali mbali kuya di. Na nikibongeko sawa muluba. Pete yangu. Mie nikikupatia mau unaenda kwa bose mwingine. Na nyie wote vile mko mnaona na bafungulia neema ya utajiri. Na bafungulia neema ya nini? Ya utajiri. Amen famille. Mamako amesema hii kwetu sie ni utajiri. Hakuna mlozi atakuwezaka te. Mama aone vile nimefikisha mtoto wake. Moya, desa, trois, quatre, cinq. Imefika gra na wende ubarikiwe na ukwe mpiga mapepo. Ushaoa?
Ndio.
Uko na bibi na watoto ngapi? Batatu. Kumbe kwa mwanaume. Bwana kuinue. Njala isiwaonake, uko mpiga mapepo. Mengine mema yanakuja. Amen familia yangu. Na nyie mpokee neema ya utajiri. Amen. Muko hapa ama muko hapa? Bale bandugu yangu ya nini bako wapi? Verande na bale wengine bafuru. Ba representant wamekuya ama abiko. Wewe uko wa Mutanga. Bwana wabariki bwana. Neema iwe juu yenu, nipe $1000. Utabebea wenzako eh? Mwende mfanye nazo kazi. Tunataka presida wetu achague basomi bazuri Butembo na kila province. Batutengeneze constitution ya mzuri sana. Ama vipi famille? Ya itatusaidia juu siku zinakuja na bashomeri ya Kongo bataanza pokea. Hizi siku zinakuja, nimeambia watu na mimi narudia. Bafie mpo. Ukiona soda wa seria na kuya kuchumbia usimkatale. Basoda ya Kongo baenda kwa bie kushinda basoda ya Amerika. Batakuwa na salaire na raha sana. Sasa vita ikiisha, si basoda wanaishi. Eske batakufa tena? Basoda Kongo banaenda kuwa bien. Kama uko na ndugu yako muarme, yo raha inaanza. Jeunesse yetu mwingie muarme mapema.
Sababu siku zinakuya kuingia mwarme itakuwa problem. Saa hii profite, ingia mbio mbio sana. Arme tunaenda kuwa bien. Gouvernement itajengea basoda manyumba za bien. Kutakuwa ma supermarché kila fasi za basoda za bei chini. Kama uko civile ni kukopere na soda. Njoo hadi kununulia gari, moto, television, frigo, vitu vya bei chini. Nchi yetu inapona eh. Sema nabii anasema nchi inapona. Wewe ndio representant wa wenzako eh? Si ça ile 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Amen famille. Na representant wa peti yangu ya Furu iko wapi? Ba vrai wazalendo, ba vrai gonga kifaa sema niko mzalendo halisi, sitaitika maadui kuchezea nchi yangu. Amen famille. Bapeti yangu ya Furu roho Mungu alibateteaka na niko Kinshasa peti yangu. Nikaambia peti yangu mbindule ache kwa na bapa pombe. Musiitike kwa balevi tena. Tutaanza basaidia mwanze kwanza mkwe bapiga mapepo. Ase tosha chapeau akone viko bogari. Oneka ni bogari wa pia usiogope ni dread tu. Dread ni za bajene usiogope. Amen famille. Kumbe banakuyua eh? Mnamjua? Hapa ni vijana wazuri wenye hatutaitika tena shetani abachezee. Na mimi nitajipanga pamoja na mtume kwa tunajua ule wa BM alisoma. Nimeanzisha Mungu hapa familia. Ndani ya mji wa makimbilio niko natuma watoto kusoma shini. Eh? Na hapa Butembo tutaanza tuma watoto yetu mebapiga mapepo. Juu masomo balituletea kaini ya escroc. Utaona mtu ni licencié mena kukata makucha hawezi kata makucha. Licencié hayue ta kujifanyia kirda, hajue kitu chochote. Ni mapapie tu mkono kutafuta kazi. Ile ni licence. Donc ba licencié njo unakutaka himwizi ya kuiba na rasio ya mama hajiweze chochote. Leo muinchi tuko na besoin ya masomo, ma école professionnelle. Unamaliza masomo na uko na autofinancer, unajifanyia makazi ama vipi familia yangu? Gra itafikia na bandugu wako ni za ekiri mnaita nini? Oh, ni parlement debout de Furu ni ba UDPS. Oh, samuye kama mi njo baba ya Kabuya, mi njo baba ya Fatshi Béton, kisha ba UDPS tena mna rêve parlement debout. Tabasemea na Kinshasa, si ndio? Juu mimi naona ba député nu walishaficha baba semaki. Ni sinibie ni basemee. Na nitambia baba wa taifa vile Butembo tunampenda. Niliambia watoto wa Kisangani twende tupokee Fatshi Béton tumunyang'anye etwale yetu ya utawala. Juu yeye ndio anabeba etwale ya utawala kwa nchi. Bwana bariki watoto ya kule Kisangani tulienda, mliona vile tulipokea president. Si hizo siku alikuwa anagonjwa mgongo wanatenda muopere kule Belgique. Niliwaambia tu tukipiga vigelegele na bonganga atapona na hata gonjwaka. Te president Mulindwa Jules agonjwe. Ah, hapana hapana hapana. Tulipiga vigelegele na president wetu akapona. Mshasikia anagonjwa tena? Na hata gonjwaka te. Na we vile uko hapa na vile uko unanisikia hata ku radio, magonjwa inakuacha. Vifo vinakuacha. Ndoto mbaya zinakuacha. Mizaa ya kuzimu haitakuonaka. Vigelegele vya neema. Nimewaambia nimekuya na nimero. Kama unajipenda usikose. Kesho tuko ibada, dimanche ndio itakuwa dega. Na ule alikuchezeaka tutamu ile dimanche uveka ngadadi ndani bia ya makatraining. Tutawapiga. Na mwanajificha isare tutamupiga. Na mweko buholu tutapiga. Waache maisha watoto wa Butembo. Hakuna pepo kutuchezea tena. $1000. Parlement debout.
Na Kinshasa mie njo prophète hapo. Gra 100, si Mungu mnaona eh? 200, 300, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sawa gra. Famille muko hapa? Uliza jirani polepole, ushaona pastor anapana franka? Si hapo ni kulomba lomba tu. Ni bongo ni kweli? Watatupenda aye. Kazi ya baba ni kusaidia watoto. Na Kristo alikuwa anahubiri na anapatia watu mkate na samaki. Bongo kweli? Hizo injili tu za toa ubarikiwe. Ukiona pastor anahubiri toa ubarikiwe ni mlozi na ni mwizi. Mubiblia hakuna kwa wanaandika toa ubarikiwe. Mnashangala? Mnashangala eh? Fami, hauyasikia ka wimbo toa toa na Bwana atakubariki toa. Sema ba escroc. Ile wimbo anapasha imba tubu dhambi zako na Bwana atakubariki tubu. Mwana tubu dhambi njo Bwana anabariki. Nikupe verse eh? Eh? Kitabu cha Methali 28 fungu la 9. Biblia inasema, mko hapa famille? Celui qui détourne l'oreille pour ne pas écouter la loi. Mtu yeyote anaziba masikio anakataa kusikia sheria ya Mungu, na maombi yake ni machukizo, abomination kwa Mungu. Mwanafaa abomination anaweza barikiwa? Si Mungu atampiga? 13e verset. Afichaye dhambi hataona clair maisha, bali aziungamaye na kuziacha ndiye atapata rehema ya Mungu. Mumesikia sekre ya utajiri? Mumesikia bwana? Mtu asikudanganyake, toa ubarikiwe. Sasa uko natoa familia yangu, unaenda toa kwa pastor mwizi, bandi, mlozi, utabarikiwa? Utabarikiwa? Sema hatanidanganyaka tena. Ukienda mkanisa kama pastor akufurahishe, usitoe, ficha pesa yako. Bana kasirika ba pastor. Anasema hiki kivie kinakuwa tuharibishia juu ni kitajiri. Kila mtu anapanaka je iko nacho. Pastor maskini akikuombea utapata nini? Mgonjwa akikuombea utarudia na nini? Wa mapepo. Sasa unaona pastor anasamuka diabetes, sida jua mabibi ya watu kisha nakuombea. Nibashangaze. Biblia hakuna nafasi ilisema tutaombea wagonjwa. Mnashangala tena. Mbona mnajinyamazia? Papa, mu Biblia Bwana hakusemaka mtaombea wagonjwa. No. Kitabu cha Mathayo, andika tena 10. Bwana alita wanafunzi wake 12 akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe, akawapa tena pouvoir juu ya magonjwa. Kila mtumishi wa Mungu vile wanajitaka anapaswa kuwa na pouvoir juu ya magonjwa ya washirika. Ni kukomande we pona, funguliwa, pepo toka. Njoo eske famille pole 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 volo volo na bapoze question. Kuna nafasi Biblia ulisomaka Yesu aliendaka kapiga baba muponyeshe huyu baba saidia, mshaviona sasa. Ili vya baporo vilitoka wa mwambie escroquerie. Mchungaji tu akihubiri yafaa watu wapone, vile sasa mnapona. Unapona. Nasema umepona, hata unipendi umepona, hata upendake mulindwa nawe kule umepona, na ndoa yako inapona, na biashara yako inapona, na shamba yako inapona, na mwili wako unapona, na usingizi yako unapona, na ndoto zako zinapona. Sibembelezi, nimetoa order. Pokea uponyaji wako, pokea ufungulivu wako. Mupe sababu c'est la parole. Sasa juu mimi nasemaka verite ndio bananichukiaka. Hiba bibi hizuri hizuri sahihi hapo. Sasa pastor anataka kutongoza umbwa mwitu. Anasema mlindo aisha baharibisha. Eske ni kuharibika ama ndio tunakuwa bien? Familia yangu.
Hakuna kwa imeandikwa tutaombea magonjwa. Afande, hakuna. Tutaponya magonjwa. Na leo mimi nakuombea neema na wewe ikuja ya kuponya magonjwa. Kila kwa utapita uponye magonjwa. Ndio maana akaniambia mie ukiniona hatuko nanitukana unafunguliwa. Na kisha utanipenda nyuma. Bali baambia Mulindwa Jules ni nyoka, ni cha kuzimu. Hapo huko Pastor Bogari sa huyu. Yeah? Fami, ulishona tu padiri wa bia na vala pia hivi. Si ni marobe juba na umbwa mbaya. Mtingize mbie baanze vaa mapantalo. Bali tufundisha wakasema l'habit ne fait pas le moine. Kwa nini wanatudanganya na marobe? Nyie basoda ya sécurité, ukiona mtu anavaa kitu mshingo ni pasteur, mumkontrole sana ni bandi. Mkiona mtu tu na kanzu na kimsalaba, wale ndio wanaingiza ba rebelle na mabunduki ya Uganda na Rwanda. Mumukontrole kuduane, ule ni bandi. Jua utajua eske Kristo alikuwa na mangoma ba mitume ya kujifanana. Si walikuwa navaa sababu watu wengine. Maisha mimi navaa hivi saa weye hautapona. Hata nivae kilote na sengle utapona na pepo ndapiga. L'habit ne fait pas le moine. Mbona mimi nashangaa sasa watu wanavaa makurone royal. Macho yangu inaona umevaa kurone. Bwana amekupendelea umevaa kurone. Na wenye haiko wetu wamezivala. Mungu wetu hana upendeleo. Anakupenda sana. Batabadanganyaga tena. Inua mkono wa kuume hivi, sema Kristo wa Butembo uliye hai. Hii Butembo ni yako. Wewe ndio uliumba kwa neno lako. Ule wa Nazareti simjue, naye hanijui. So Biblia haisemi hivyo, imesema uko omnipresent, hauna ubaguzi. Banazareti bakuite wa Nazareti, na mie wa Butembo na kuita wa Butembo. Uko mwami wangu, mfalme wangu, Bwana yangu, niko mloko yako. Nimechoka na madharau ya shetani, tumechoka na vita mwinchi yetu. Leo nasema asante kwa neno ambalo limetoka kwa kinywa cha nabii wako ya kwamba vita imeisha. Vigelegele ya asante kwake kumaliza vita imeisha. E Bwana wangu Emmanuel, inasema Mungu ndani yangu. Naomba ingia ndani yangu na mie ndani yako. Balozi na bachawi basi nicheze yake tena, na laana ya kizazi na maladie héréditaire, pauvreté héréditaire inikome leo. Kwa kitabu cha Genèse 1 26 umesema mwenyewe umeniumba kwa sura yako. Sema hii ni sura ya Mungu na mfano wako. Mungu agonjwake, na mie leo nakataa magonjwa. Mungu aliali yake, sema sitalia tena. Kila kitu chenye kinakuogopaka na mie leo kiniogope, chenye kinakupenda na mie leo kinipende. E Bwana, asante kunipendelea, kuniingiza mfamie yako ya wapiga mapepo. Sitapigwa na mapepo tena tangu leo. Nyie balozi na bachawi, nasema nyie, ile mizigo yenu, bala zenu, mikosi yenu vya kuzimu bemulinibebeshaka na vindoto vyenu vibaya, mukaiba afya ya mwili wangu, mukanifanya maskini, vile vyote vya kuzimu leo mwisho.
Manda yako shetani imeisha. Manda ya wachawi na balozi imeisha. Mimi ni mali ya Kristo. Bibarudilie mara elfu. Mwende kuzimu, mngoje hukumu ya milele. Leo maisha yangu yanabadilika. E Bwana, niko tayari kutemwanye. Bebako tayari kutemwanye, bapige vigelegele vya shangwe. Ndio sema nitashuhudia. E Bwana, wana wa Israeli walipotoka Misri walizunguka ukuta wa Yeriko, na mie leo nimetembea na miguu hapa Butembo, kila ukuta wa Yeriko ulionizuia kuendelea, ulionizuia kuwina saa wengine, kila ukuta wa Yeriko ambao umenikosesha amani, umenizuia kuingia mdrua zangu, na uangusha leo. Piga vigelegele, ukuta uanguke, mapepo zikuache, nguvu za giza zikuache, vya kuzimu vikuache na visikuonake tena. Sema mandaa yenu imeisha. Leo nimeokoka, mtoto wa Mungu mzima. Amena, amena, amena. Biblia imesema kila mtu hula matunda ya midomo ya vile tumevisema na maisha yako inashanje. Habinione na mie na habikuone. Baba anatenda sababu ni neno lake. Amen, amen. Hii ni fasi ya leta na tunabariki serikali yetu. Amen famille. Tunabariki serikali yetu. Komanda ville na wamekuya naye vijana wake leo na wabariki. Na vile tu tumeingia lendi. Nasema siku gani eh? Na ya mko ba mingi mingi sana eh? Si mko ba mingi bagra. Tutawapatia ngombe tatu mufete. Amen eh? Amen famille. Za gayari gayari haiko za kidogo kidogo. Ili ba mama bapige sauce juu fete inaanza. Na we fete inaanza. Vilio habita kuonaka te. Amen famille. Inua tena mkono wa kuume. Sema Bwana nisamehe. Miaka mingi nilijikokotea laana bila kujua. Biblia imesema mwenye anataka ishi maisha mazuri ya furaha na amani, ya utajiri na raha, cha kwanza aombee bandugu yake wote. Nisamee Baba, mimi nilikuwa siombee bandugu yangu. Mswahili aombee Mungala, Mungala aombee Muluba, Muluba aombee Mukongo. Tuombeane. Munande aombee Muhunde, Muhunde aombee Mushi, Mushi aombee Murega, Murega aombee Muhutu, Muhutu aniombee. Pale tutaishi maisha mazuri. Nisamee Baba, nimelaani nchi yangu miaka mingi. Leo nabariki nchi yangu Kongo. Kongo ubarikiwe. Kongo ubarikiwe. Kongo ubarikiwe. Lakini zaidi niombee baba wa taifa na viongozi wote. Leo nabariki presida wangu Fatshi Béton, ubarikiwe. Naombea guvernere wangu Somo, ubarikiwe. Naombea maire de la ville wangu, maire de la ville barikiwe. Naombea ba chef de quartier bote na ba bourgmestre bangu bote na ba chef de cellule. Tunaombeana leo.
Inua mikono mbili, sema Bwana, ni neno lako, shusha baraka zako juu yetu. Butembo barikiwe. Vigelegele vya neema, Butembo inabarikiwa, Butembo inabarikiwa. Zaidi ya yote Baba, zaidi ya yote Baba, bariki arme yangu FARDC ubarikiwe, bariki na la polisi yetu, habalalake juu yetu Baba, uwabariki na wazalendo yote, vigelegele vya neema wabarikiwe. Nakataa laana, natawala. Sema natawala. Naona mumevikwa taji couronne royale. Sema natawala tena, natawala, sitatawaliwa tena. Na balapia vile uko hapa kwenda andika mu agenda, ukumbuke leo maisha yako inashanje, maisha yako inashanje. Na basoda na bapolisi pete zinapanda na bafonction. Nasema leo nabii Joko anasema maisha yako inabadilika, hautadharauliwaka tena. Na katika ile neema nafungua mariage za pie juu ya bafie wetu na bagarso wetu, madiplome juu ya vijana wetu, promotion ya maisha, promotion ya nini eh? Nimeona mko na drapele mzipepe, Kongo yetu ibarikiwe na ubarikiwe. Zipepe, Bwana wabariki, Bwana wabariki Butembo, muko wapie sana. Weka mikono hapa ukifua hivi. Si umebarikiwa Bwana? Siku moja Bwana akapuliza pumzi na akaambia wanafunzi wake, jalizweni na Roho Mtakatifu. Ni kwamba kama ndani yako mlikuwa mizimu ya batate yako itakuacha leo. Juu adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Ba mingi hapo meloko na shangazi. Anasikiaka wivu juu mama yako amezala watoto wazuri na ni demai yake. Bengine ni bayomba, bengine bababa mloko. Bengine bademai kwanza njo dega. Bengine ni bajirani tu anasikia wivu. Me huyu wa nje hawezi kuweza kama wa ndani hayakusakrifie. Biblia imesema ya kwamba adui wa mwisho ambaye Bwana ataseta ni mauti. Lakini cha kuwashangaza kumji wa makimbilio tuko na neema, tunapigaka na mauti. Tunapigaka la mort. Colonel moya hapa Goma alikuwa anachunga Mubambiro pale, alikuwa na kabibi karembo vile niko na badadangu hapa keupe. Unajua mara nyingi mkaza basoda njoko ebulozi ya nchi wote munaikalaka, bakamutupia bakamuloga ule dada, bakamutupia sida. Sida ilipomubamba bakamwozesha trompe na matrice, mama akaribika, balibeba kwa hospitali habikamate. Siku moja bakampima bakasema ameoza trompe na matrice. Mnanipata familia yangu? Ba daktari bakamuopere bakatosha nini trompe na matrice na sida. Ulangali bibi. Bakikutosha trompe na matrice uko saa gari haina moteur. Lakini Mungu amjua makimbilio, tuko na maushuhuda zaidi ya 5000. Ba mama walitolewa matrompe na matrice na Mungu akazirudisha. Amen famille. Apôtre wetu wa Goma ni médecin docteur wa carrière. Baliwahi kuopere mama moja wakamtosha trompe na matrice. Siku moja alikuwa atembea tu kama alikuwa atafuta rafiki yake kumji wa makimbilio juu njo kulikuwa watu mingi. Akakutana ule mama yuko anashuhudia na bebe kumkono, akasema sasa nilisoma kanini? Huyu mama sisi ndio tulimtosha trompe na matrice. Haya anaweza kuwa na mtoto. Tangu ile siku akaikala akasema kumbe medicine ya dunia ni ya bongo. Mimi nataka baki hapa na mie nisome hivi nianze tunza watu vya hivi. Na iko hapa mtume. Apôtre wetu wa Goma ule na njoo chef de chorale wa Sifa za Kristo. Si mnamjua saa zingine ba mingi ba mkanisa eh? Muko hapa famille. Leo ni mtume naye yuko naombea watu ba habana trompe na matrice na bakolege yake ndio balizitosha. Meba mama banazala. Mnanipata familia yangu, barikiwa. Mnanipata mnipati? Sasa familia yangu cha kuwashangaza, huyu Alipokuwa amedhoofika nataka kufa, bagarde du corps ya colonel wakamwambia no, tuko tunasikia ku radio vile watu benye balikuwa bazali banazala bakugonjwa sida banapona. Afana, tubebe mama, tubebe mère pale, tunaamini atapona. Makofi kwa basoda. Amen famille. Ndio maana na mbinguni hakuna civil ataingia. Kama uko civil anza yua mbingu hautaenda. Mbingu ni ya basoda. Mnanipata eh? Kristo anaitwa Bwana wa banani? Wa majeshi. Gonga kifua sema niko general. Vigelegele wanajeshi ya Mungu, wapiga vita. Familia ya wapiga sijo kisoda. To tunapiga ufalme wa giza. Ama vipi familia yangu? Nilienda na niko nahubiri mubira anda zamani mu 2012 eh? 2012, 2011. Niko nahubiri niendo na convoy inakuya rrr, masoda ver ver. Na hizo siku mapadiri na mapasteri walikuwa wananistaka kila siku. Juu walikuwa wanaona bashirika wote wanabaacha wanakuya kwa Mulindwa. Mimi sifi yake vingine ni wivu tu. Juu nyie barembo mlishakimbia wale ba malaya. Walikuwa wanabadanganya masadaka za wizi mlishabakimbia. Nikaogopa nikasema wanakuya tena nifunga, nikasema mafu. Nilienda ona tu colonel na bagarde yote rrr, wanakanyangula kama mama marehemu, nikasema oh, bako na probleme omwe hata vile. Familia yangu kwenda kuona tu kama mama macho rrr, pepo zinaripuka. Na ile neema na wewe natoka hapa nimekupaka mafuta. Mpaka uanze zipiga kila kwa utapita. Na balozi ya familia yako watakimbia. Nasema watakimbia na wengine watakufa. Hakuna matakulogeaka watoto wala maisha yako. Te. Kumuuliza tu wewe ni nani? Basi oh, ni mie mauti. Ah, alianza ni mie shetani. Nikasema hapana, shetani acha bongo. Mimi najua vile unasemaka. Wewe ni nani? Niko nasema hapa wachezaki. Umefika kwa Mungu wa balozi. Na mapepo zinatuogopaka. Luka 10:19. Biblia imesema tazama we nani? Nimekupa amri ya kukanyaga nyoka. Ni nani bwana? Kanyaga pole pole aluone. Ah! Mwangalie unakanyaga shetani. Mwambie ya solo za Nzambe. Eske mwanadamu ama mporo ama mkatolika kule anaweza kanyaga shetani? Si wanamkula ile usiku. Bongo kweli? Sikia sasa maneno. Na we tangu leo mtoto wa Mulindwa, shetani akikusikia na balozi batadiare. Famille ya wapiga mapepo. Beta tolo sema Mungu mzima. Nzambe mobimba. Amen. Biko sa blague. Utaona vile mkartie wanaanza kuogopa. Na mlozi wa familia, hapa balozi ya kwa jile. Hauya bisikiaka? Ukiona mtu anakuita mlozi wa kwa jile, yeye akenjoka alikuwa anakuloga. Kalipima usiku kakalungula. Habata kuzoeaka tena. Amen famille. Amen. Mungu ameniambia umepona na inaisha. Umepona na vyako vyote na inaisha. Inua mikono. Sema nashukuru Baba. Vutele pumzi yale. Gonga kifua sema moto. Unaona vile Mungu iko gange? Na baba andi bamekataa kukokota, bamepumua. Na hii mwingine yote imepumua. Shetani anaanza alia sai. Hata ukukokota huyu apumua. Yuma. Yuma. Tumebabana eh? Mungu yeye habembelezanake. Akikupenda tu amekuramasi. Ha? Na njoo vile umewina, na njoo vile vyako vimefunguliwa. Habata kuwezaka tena. Amen. Nataka Bwana akutie mkono kukichwa. Sema iko ndani yangu na mie ndani yake. Sema hii mikono sio yangu, ni ya Mungu mzima. Iweke kwa kichwa. E Bwana, iwe mikono yako. Gusa batoto yako. Mwenye alikuwa na shida ziishe. Mwenye mapepo zilichezea viishe leo. Kuna basoda bamelia ranka abayapata. Leo vile umemgusa umfungue umjibu. Hapa kuna bapapa alikuwa mchuruzi meba akacheza na mchuruzi yake. Vile aliombaka naye hajui. Kumbe alisaidiaka tu ndugu yake akazibeba kwa marabu akamfunga.
E Bwana umfungue. Kuna badada bazuri hapa bakijifiance naye fiance anakimbia kayo, ni kwa nini? Akimulaga atakuya dote anaenda. Kumbe kuna adui wa familia alikuwa amemfunga. Leo kwa jina lako Kristo nafungua kila mmoja, nafungua kila mmoja. Na mwebalibaka etwale irudie leo. Tumekuya sinya pa kumonima historique. Tangu leo Bwana tunaacha madhabahu yako hapa. Kila madhabahu ya shetani tunaichoma na kuiangusha. Batoto wa Butembo basikie furaha ya kuishi. Hii mungini ni ya utajiri. Bali walikuwa wamefunga utajiri wako, nabo tunabafunga leo. Ule mwana kunigaka mundoto naye tunamuniga leo. Bali wanakuya kuviole mundoto tunabachoma. Na mwaliba mali yako tunamulunguza leo. Saidia ule pale. Moto hiyo. Moto hiyo, moto hiyo. Kila nguvu za giza hapa. Kumeingia balozi tano walitumwa hapa na bana wachoma. Tangu leo tunaweka kiti cha enzi hapa. Kristo mwenyewe utawala.
Yo, yo Mungu eh. Yo, yo, yo.
Kila mlozi na mchawi mwenye alifunga maisha yako leo tunamchoma akuachi.
Yo, yo.
Bali sema watoto wako hawataweza masomo. Leo nakufungua.
Ai. Yo Mungu.
Nakufungua leo. Nakufungua. Hapa kuna watu walipashwa voyager kwenda Jakarta, kwenda China, kwenda Dubai.
Yo. Yo.
Mebe nzako bakakudrible, bakakudrible. Tunabachoma na moto wa Roho Mtakatifu. Hakuna pepo kuzoea tena. Tangu leo, tangu leo, tangu leo, tangu leo. Ule mwanaikalia maisha yako tunamchoma na moto wa Roho Mtakatifu. Nafungula ndoa yako. Nafungula ndoa yako. Hapa kuko ba mama 12 hamzalaki. Leo nafungula uzazi katika jina la Kristo. Niona, saidia ule pale. Nafungua. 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 We mama unasikia kitu kinatembea mtumbu saa nyoka kinakula watoto wako. Leo nakichoma na moto wa Roho Mtakatifu. Bakuache, bakuache, bakuache. Jiulize familia yenu hamna hata tajiri mmoja. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Leo ule shanga alisemaka hautaolewaka. We shanga. We muyomba. Tatakulu, tatakulu, tatakulu. Na kuchoma. Moto juu yako. Moto juu yako.
Jila.
Ile misimu yenye wakosesha amani hapa.
Jila nakuwa tumaridhisha utembo tu. Jila nakuwa tumaridhisha jila.
Unakosa usingizi, usingizi. We mari de nuit, we femme de nuit, we la mort na wateketeza.
Ah! Ah! Ah!
Pepo ya silwa muuma, silwa muuma na choma.
Ah! Ah! Ah!
Mauti ishe, uzima uingie.
Ah! Ah! Jila, jila nakuwa tumaridhisha.
Kokota tena pumzi yale.
Ah!
Pepo ya makaburi, pepo za makaburi na wachoma.
Ah! Jila inatutesa. Jila inatutesa sana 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 sana. Ah, haribisha yetu. Ah, yatuharibisha sana.
Mungu akwake kumilima, bali badanganya mwende Kalemire, unachoka mlima na unalotaka milima na maisha ikaharibika.
Eh. Ah.
Hizo mapepo nazichoma.
Wamepona na wataza watazala. Jila natuharibishia.
Batasa batazala ni haki. Sema nimefunguliwa.
Ah!
Vigelegele vya neema, umefunguliwa. Haleluya, umefunguliwa, umefunguliwa.
Ah! Ah!
Shalom. Amani we kwenu watoto wa Butembo.
Ah!
Ilikuwa salamu ya baba kuambia amani imerudia. Hautalialiaka tena. Na Bwana wabariki. Amen. Bwana wabariki. Amen. Bangapi wanafurahi? Bwana wajaze furaha. Familia yangu ya Butembo, nimetaka tu kuwaambia Mungu ametukumbuka.
Butembo haistahili kuwa na mavumbi hivi na buchafu hivi. Amen. Tutaambia baba wa taifa vile Butembo tunampenda. Na si atukumbuke bwana Bongo eh? Na si atukumbuke. Butembo yetu ikue propre. Na hakuna wa kuzuia. Amena. Patia jirani sango, mwambie Mungu mzima. Inua maji yako, mwiko na maji, inua maji ni yaombee. Inua maji yako. Inua maji yako. Vigelegele vya neema.
Otika ngai.
Fami, hamuyasikia bana badanganya mai ya kwa jile.
Ah, Jules.
Nilipatia nani mai hapa? Watoto wa Butembo, mnaona kama wananisemea bongo? Nimekuya na yangu moya na kila mtu amekuya na yake.
Jules.
Ukiona dini banagabulia watu mai ni balozi. Bwana kawaambia kwa harusi ya Kana, mwende mujaze vyombo vyenu. Eske Yesu aligusa mai? Aliwapatiaka mai? Bambie ni mai yabo. Lakini kwa neno la Kristo maji yakageuka kuwa divai. Na Bwana alipoona kuna madini na Panama mai zinamaliza watu. Oh, mai ya baraka. Oh, Zamzam. Oh, mai ya Nkamba. Zima ile. Mungu hapa familia yangu. Ndio Bwana akaniambia Mulindwa, Kinshasa baeskro bako na churuza mai, maana yake ni biashara. Kuna mwingine mulozi wa Kinshasa anatengenezaka maji za petroli yako napatia watu wakinua wanaisha. Tulisha muanika na watu waisha mkataa. Bwana kaniambia wewe uko unaombea na mai ku radio. Fami, hakuna watu hapa mliponaka na mai ya ku radio. Si mumesikia na mtume wetu hapa ni mai ya ku radio. Alikuwa yaniona na hanijui. Kama maombi ya ku radio tu inaponyeshaka watu. Sasa hapa tuko vis-a-vis au yapona bwana? Bwana kaniambia mtu yote akuwa anakamata mai yake na mnyumba akitia ku radio atapona. Juu bale wanauzishaka mai wapate haya, waache kudanganya watu. Bako napatia watu ba mai ya maiti, bimai ya bulozi yabo. Me kwa Mulindwa kila mtu anakuyana mai kutoka kwake kunyumba. Bongo kweli? Si umekuya na mai yako bwana? Mimi nataka tu kusema neno na Mungu wangu aingie ndani. Hata ulikuwa na shida gani inaishia pa. Nabe balikatala na damu yabo leo Mungu anaingia ndani. Na mai yote ya Butembo na mitoni yote, iwe Kimemi, iwe Kisalala. Onekana kwa mtoto wa Butembo. Iwe mai ya robine, iwe kwa mabagaze yote. Banakoma naende geuza damu ya Kristo. Vigelegele vya neema. Baba, katika jina la Kristo wa Butembo uliye hai, uko hapa. Uko Mungu mzima na utabaki Mungu wetu milele na milele. Balozi na bacho banaogopaka ima yetu baba. Banaogopa mafuta. Na sababu kila mtu anakuyaka na vyake. Lakini kwa neno la nabii unaingia na unatenda kazi. Vigelegele vya neema ingie na atende kazi. Msalabani ulisema yote imekwisha. Kuondoa na mapepo vikaisha. Kuondoa na nguvu za giza vikaisha. E Bwana, leo kwa hilo neno lako naamini vyote vilisumbua watoto wako vinaisha leo. Bali kupiga mkuki ubavuni, bakawaza uko mwanadamu kama wao, kumbe weye ni mwamba ulio imara, chemchemi ya uzima, maji ya uzima. Ukabubujika maji toka ubavuni mwako. Ulijua leo batoto wako wa Butembo watakuwa na bezo ya ile maji. Kwa ufunuo wa neno lako Bwana, ukatupatia siri kila ibada tusikose kuja na maji, sababu kila mwanamke wa valeur anakuwa rafiki ya maji. Mwanamke mwanachukia maji, ule ni pepo, haiko mwanamke. Na bibi harusi yako mji wa makimbilio, ile secret ukaijua, kila mtu anakuyaka na chombo chake na kila mtu amekiinua leo. E Bwana, ninachokuomba leo mwenyewe ingia mwa yale maji yote yale yaliyobubujika toka ubavuni mwako, ingie mkila chombo. Na mwenye alikuwa anapita, Bwana hakujua, ingia ndani yake leo. Mwenye kwa damu ya diabete ishie hapa. Mwenye kwa damu ya maladie hereditaire ishie hapa. Damu ya umaskini ishie hapa. Maafa na mizaa kuzimu na poison vyote viishie hapa. Mwenyewe ingia Bwana, ili kila mmoja anapoyatumia ukae ndani yake na yeye ndani yako.
Kila mmoja akiatumia Bwana, kila kilichokufa ndani yake kifufuke, na chochote kiliharibika kipate nafuu na afya, na chochote kwa kimelogwa kirudi kwa kizima. Vigelegele vya neema aingie sasa. Ingia Baba, ingia mwenyewe, na wanaoshuhudia uwatendee leo. Mama alikuja kuuzania ni mizaa, ajua kwamba uko Mungu na kupenda, sababu wewe ndio sukisa tembe ile ilikuwa na bubishi, unaenda kuifungula mpaka ishtuke. Mungu mzima, mwanaume wa banaume. Kuna kwaka wengine wanajaa ujinga ya uchawi ya batate yao, akiona kwa watu wazima wamesimama, wanamshinda masomo, wanamshinda akili, wanamshinda mali, mimi anawachekelea. Na wakati wako Kristo ilikuwa vile vile, benye mashetani na yale walikuwa na kuchamba, mnamfuata huyu Yesu sababu hivyo ndivyo amezoea. Na japo anatumika na Beelzebul, sio mara ya kwanza, lakini yeyote alikuja na ubishi alirudi na ushuhuda. Leo nafungua ushuhuda juu ya kila mmoja. Nama ameniona mnjia, nama amepita, ameona vile tunapita kwa vigelegele vya neema, afunguliwe leo. Wi msalabani Bwana ulisema yote imekwisha, na tunaamini vyote vilikuwa natusumbua vinaisha leo. E, maji ya uzima. Elia kwa shida alikuita ukamtetea ukamaliza maadui zake. Batoto wa Butembo wako na maadui wengi, bandani na bainje, ba mu mafamie na bainje ya famille, maadui mingi ba mapepo na ba wanadamu wanaonekana na wasioonekana. Sema sitaki kujua, Roho Mtakatifu unajua. Leo naomba Roho Mtakatifu aingilie maisha yako. Kila adui wa maisha yako mwana kuwaziaka mabaya, mwana kupangiaka mabaya, mwana kutendea mabaya, mwenye hataki uendelee. Kila adui mwenye alisemaka hautazalaka kama ni ngali, hautawinaka wala kuolewa kama ni ngali, wewe hautajiwezeka kitu mu maisha, na akakuharibia maisha, sababu ulozi unatoka mkinywa, ni ulimi tu. Vile ulimaliza maadui wa Elia na maadui wa Kongo yetu, ama rebelles kutusumbua kutukosesha amani, vigelegele vya shangwe Bwana wamalize kwa moto. Moto wa Bwana ushuke wamalize. E Bwana, Elia alikuita, moto ulishuka ukateketeza kikosi cha kwanza, cha pili na cha tatu. Na sie ni wengi na hatutaki kujua. Kila adui yako Bwana mumalize leo kwa moto. Moto wa Roho Mtakatifu uteketeze maadui yako wote. Hata kama ni chômage iteketee, kama ni magonjwa iteketee, insécurité ya maisha iteketee, vyote vya kuzimu visikuonake tena. Ni neema ya Mkombozi. Hakuna siku Bwana tulikuomba ukakosa kutujibu. Najua leo unajibu mahitaji ya watoto wako. Vigelegele vya neema, Bwana ajibu mahitaji yako, aingilie maisha yako, akutetee leo. E Bwana, kwa mlima wa Karmeli ilikuwa ajabu, Elia alipokuita moto ulishuka ukateketeza dhabihu na madhabahu, ukaramba maji na mawe. Unaitwa moto ulao, consuming fire, le feu dévorant. Kila kitu cha kichawi, iwe madhabahu ya uchawi, bulozi ya famille, bulozi ya Butembo, iwe bulozi ya Kongo na politiki mbaya katika nchi, na balozi mu armée na la police yetu, vigelegele vya shangwe ateketee kwa moto. Na ba M23 kule bateketee, baishe tusibasikiake tena. Na ba ADF bateketee, iwe badui ya ndani wala wa nje, iwe badui ya Rwanda wala Uganda, iwe badui ya Union Européenne, kokote walipo, bademokrate kule Amerika bateketee moja kwa moja. Sema habatanionaka tena. E Bwana, moto uliposhuka watu walishangaa na wakasujudu, wakasema, hakika Mungu wa Eliya ndiye Mungu, hakuna mwingine. Na leo ijulikane ya kuwa Mungu wa mji wa makimbilio ndiye Mungu. Kwa njia ya maombi hao watu wanasikia kwa mbali wala kwa karibu, iwe kwa redio, iwe kwa televizio, kokote kule, fungua watu wajue Mungu ametujia sasa. Acha ijulikane ya kuwa Mungu wako ndiye Mungu, hakuna mwingine. Vigelegele vya neema, unaenda shuhudia, unaenda shuhudia, unaenda shuhudia. E Bwana, nani kama wewe? Hiyo siku Eliya akasema, mumeona na macho, tangu asubuhi manabii wa Baali bako naomba, me Baali hajibu. Vile tulikuwaka kule kumadini kwe tulikuwaka, banatuambia majeûne forcé, banatuambia tuache matelas twende lala kubirago, magoti chini, mais hatukuonaka clair. Miaka nenda rudi, hakuna kupona wala kufunguliwa wala kujibiwa.
Kumbe ilikuwa ni Baali alituchosha bure. Wengine siku anatoka Uganda na kuyadanganya watu hapa Butembo. Muangalie mjua macho yanaharibika na hawezi haribu macho ya ndugu yao kule Uganda. Mupande milima na chumvi na maji. Na japo hiyo siku ulimwambia mwanamke Msamaria kwa kisima cha Yakobo, wakati umekuja na ndio sasa watu hawataenda tena kumilima. Banaenda kumilima kutafuta nini? Waabudu halisi watakuabudu katika roho na kweli, hawataenda tena Yerusalemu, bali uko ndani yao naye ndani yako. Leo unapotumia maji, Bwana akae ndani yako na wewe ndani yake. Hata kabla hujaomba aanze kukujibu. Biblia imesema kwa kitabu cha Mathayo 6 fungu la 8, hata kabla hujaomba najua hitaji yako. Acha leo Bwana ajibu mahitaji yako kwa vigelegele na shangwe. Akujibu, akujibu, akujibu na akuinue. Ni neema ya Mkombozi. Haleluya. Asante Bwana kwa kutusikia na kutujibu. Elia akasema muwakamate baumbwa mwitu ya kusema bongo. Banahubiri Yesu anaponya na watu hawaponake. Banahubiri anabariki na hakuna kubarikiwa, banaiba na mali ya washirika. Kukufa tu na kuzikwa silwa muuma buuma ya bongo ya kuzika watu kama wajinga. Sema nakataa. Wewe ndio uzima Bwana, ingia mu maji ya Butembo yote. Watoto wako akikunywa na alitaka kufa afufuke na apone. Sema sitakufa bali nitaishi ili nitangaze makuu ya Bwana. Na biashara yako ifufuke, na kazi zako zifufuke, na ndoa yako ifufuke, kizazi chako kifufuke, maisha yako ifufuke. Vigelegele vya neema na nchi na armena la polisi vinafufuka. Wote Elia akawaambia umbwa mwitu asiwadanganyake te. Bametangaza mlindo wa jina na tutukana tuko umbwa mwitu, kumbe ni Kristo mwenyewe alisema. Kwa kitabu cha Mathayo 7:15 amesema tosala keba mtu wako sabiso te bako ya ebele watakuja manabii wa uongo wengi na watawadanganya wengi. Wamekuja wamevaa mavazi ya kondoo, kumbe ndani ni umbwa mwitu wakali. Sema hawatanidanganyaka tena. Vigelegele vya kuwakimbiza pate basi na madini zao zikufe ziishe, vyao vyote vikufe viishe, waache kutudanganya. Elia akasema wakamateni, wakawapeleka kwa mto Kishoni. Biblia inasema Elia aliwakata vichwa, walikuwa zaidi ya 450. Damu yao ilimwagika kama mifereji ya maji. Wewe usiyebadilika, leo tunakuomba Baba, upanga wako ushuke Butembo, ushuke Grand Nord, Nord Kivu, Kongo mzima, Afrika, ulimwengu mzima. Kila pasteri wa bongo, kila padiri wa bongo, bako nadanganya watu kwa jina la Yesu. Na ba marabu na ba féticheur na ba magicien, balozi ba bapendake tuendelee. Vigelegele vya shangwe, upanga Bwana wamalize. Tunafungula matanga manyumba zao. Byako baliua bifufuke, babo njo bakufe. Ile matanga wanapenda kwako silwa muma, silwa muma, lubakie lwabo. Mtu akipita anasema silwa muma, mwambie inga ni lwasona nyoko. Visikuonake tena. Vigelegele vya neema babebe matanga zao. Asante Bwana kutusikia. Na wewe usemake bongo leo, acha kuweka she kwenda bariki watoto yako. Kila mmoja ashuhudie na alikuwa anapita ashuhudie. Sema niko tayari kushuhudia. Wakati wa Pentekote Bwana ulimwaga roho yako juu ya wanafunzi wako. Ona watoto wako mwaijua na leta yetu hapa Butembo, na bariki wote viongozi wetu na watoto wa Butembo. Vile wametupatia neema ya kukua hapa. Bwana uonekane, wabariki. Kila mkubwa wa majeshi ama la polisi alikuwa analia kupanda na function, umujibu leo. Vigelegele vya neema tunajibiwa. Na raia mjibiwe leo. Nani kama Baba? Asante Bwana kutujibu hiyo siku. Elia aliwakata vichwa kweli. Lakini sasa siku ya Pentekote Bwana amewajaza na Roho Mtakatifu wanafunzi wake. Leo naomba Bwana akujaze na Roho Mtakatifu. Unapotumia haya maji ama ukisikia hii sauti, vile Bwana anaponya watu na kuradio kwa sauti, na wewe leo akujaze na Roho Mtakatifu. Kila kwa utapita anze fanya maexploit. Kila kile kilishinda ndugu yako ndo kiweze. Kama kwenu ni wa maskini, kwa tajiri wa kwanza. Kama kwenu abao wake uwe wa kwanza. Na ufungule mlango kwa ndugu zako. Kama wanakufa kufa kwa sababu yako, kifo kisiwaonake tena. Sema naweza. Vigelegele vya neema ya ushindi, hautashindwa kama maisha tena.
Unapoyatumia Bwana akupe verbe convaincant. Kokoto utapita ukiongea watu batina bakupigie lusako. Kuswaka kufanyia ubishi tena. Na kwa utapita Bwana kujaze na upako wake. Uanze ponya magonjwa, ufufue wafu. Kwenye bako na homba banze wina sababu yako. Kwe banalialiaka banze cheka sababu yako. Kwe banashindwa shindwa banze weza sababu yako. Bwana kufanye kwa solution kila kwa utakanyaga. Vigelegele vya neema elata nzoto. Esalema na vina yo. Hapa kuna wamama saba na bandugu tano wametoka hospitali ni wagonjwa, leo unapona, hautagonjwa tena. Kuna watu walikuwa wanatembea na pepo ya mauti, leo mauti na kuacha. Nasikia hapa kuko watu 201 bako na diabete, unapona. Nasikia hapa kuko basidee sasa nkande, leo unapona. Nasikia Bwana anasema anaondoa balaa na mikoshi juu yako. Umaskini haitakuonaka tena. Sema na wina eh! Biblia inasema Kristo ndiye ana utajiri wa wote wamwitao. Hivi umefika hapa kwa ajili yake, pepo ya umaskini sikuonake tena. Nani kama Baba? Uligeuza maji kwa divai kwa harusi ya Kana. Maji yote kwa jina lako Kristo, na maji ya mji mzima na nchi mzima na igeuza kuwa damu yako na dawa kwa kila aina ya magonjwa kiroho na kimwili. Kila mmoja hapa anapoyatumia, Bwana umsafishe na kumsamehe makosa na dhambi. Sema nimesamehewa. Biblia inasema heri aliyesamehewa dhambi, amebarikiwa aliyesamehewa dhambi. Leo Bwana anakusamehe unapoyatumia, na balaa na mikoshi ilikufuataka juu ya dhambi, iwe dhambi za batate yako, za bababa zako, dhambi za bakubwa ya dini kolijibebaka, za bapolitia ya nchi, hazitakuonaka tena. Bwana yasiwe maji bali dawa kwa kila aina ya magonjwa kiroho na kimwili. Hata ulikuwa na magonjwa gani, leo unapoyatumia upokee uponyaji. Na mwana nisikia akipita na apokee uponyaji. Vigelegele vya neema ya sante. Sema nimepona eh! Bali kwa balozi na bachawi ya maisha yako, bala na mikoshi yao, maske zao, mashimo alikuchimbia, bya mubaba na kupangia, bibarudie mara elfu. Kufa na wafe basilogake mtu mwingine te, bali kwako mwana wa Mungu na kizazi chako. Huyu Mungu aliumba mbingu na nchi akurudishie sura na mfano wake. Uanze tawala kila kitu cha chini ya maji, angani na juu ya nchi. Sema na tawala eh! Kila kwa utapita usionekane Mungu mzima onekane ndani yako. Uende utawale basi kutawalake te. Tangu leo kokote utaenda, miguu yako itakanyaga wala macho yako yataona. Uwe solution. Iwe muavyo, mubato, mubisi, mugari za kawaida, sababu mnaenda nunua za mingi. Sema nimefunguliwa tayari. Sema etwale zangu zinawaka tena. Hata ukivoyager kutoka mwinchi uende mwinchi za kigeni, ukiingia mu train, mu metro, mu TGV, uwe solution. Mu famille yako na belle famille na entourage yako yote na Butembo na Kongo mzima, uwe solution. Hata ukienda visiter batu kwa hospitali jua utagonjwaka tena. Ukienda kwa maternité kuzala wala kuvisiter mtu. Ukienda visiter ndugu wako mu prison, uwe solution. Na nyumbani mwa Bwana uwe solution. Na president assemblée anagonga marteau kumeza. Na iwe hivyo, hakuna kuibadilisha tena. Huyu Kristo mzima mwambie ni sheri wangu. Aisha ni dote cash kwa damu yake ya bei kali. Mwambie ni wangu Bwana. Si kila bibi anapatia bwanake kabizu. Fungua mikono mupe ambi na bizu ya bie. Sema hata basikie wivu ni wangu. Bibi ya mbuzi naye ni nini? Ya nguruwe, ya tembo, bibi ya mtu na bibi ya Mungu. Mupe ambi tena eh? Manake uko nani bwana? Mupe sango mwambie Mungu mzima. Twende tuwadomine. Mungu akujaze wende udomine kila kwa utakanyaga.